Kwa hiyo Tip Tap Connection inaweza ikawa ndo babu ambaye amemzaa mwanaye ambaye ndo MMB, alafu watoto ndo watakuwepo ndani ya Manzese Music.
Kwa hiyo ndani ya MMB kuna wasanii wangapi mpaka sasa hivi ukiachia Dogo Janja?
Ya, kuna Dogo Janja, kuna Gaza ambaye amesha release track yake ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Nani. Na kuna mwingine mpya nadhani tutamtambulisha this week. Anaitwa Dala Day, vitu kama hiyo.
Lakini pia kuna stories zinaendelea kwamba wewe ndo msimamizi hasa wa MMB, lakini pia kuna ngoma inakuja kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya.
Hiyo ni project ambayo bado haiko rasmi kuja kuisema hapa kwa watu, lakini ni wazo ambalo lililetwa na mimi nikaliona zuri kibiashara. Ikiwa tayari basi nitakuja hapa mbele ya kamera za Bongo5 nitawaambia.
Kwa hiyo tutegemee kwamba Irene Uwoya sasa hivi tutaweza kumsikia pia katika upande mwingine wa muziki.
Nadhani hili swali litakuwa zuri sana ukilielekeza kwake yeye, alafu yeye atalijibu vizuri, ila kibiashara sio kitu kibaya.
Mwanao umekuwa ukimposti sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia moja ya posti ambazo zimeonekana hata mimi kanipa ushawishi akiwa anapiga kinanda hivi. Vipi tutegemee naye tukimwona katika ukubwani mwake atakuwa ataingia kwenye muziki?
Tunashauriwa tuangalie watoto wafanye kile kitu ambacho wao wanapenda, kwa sababu anaweza akawa anapenda mpira and then mimi nikamzuia nikamwambia afanye kitu kingine asifanikiwe kule kwingine, so mimi nitakuwa nimepata lawama. Kwa hiyo sasa hivi bado mdogo sana, anakuwa na mimi muda wote. Let's say napokuwa studio, napokuwa na record, napokuwa na shoot, so vitu vingi anaviona anaviangalia, na ndio maana muda mwingi sana unamuona anafanya vile vitu ambavyo mimi nafanya. So akielekea huko mimi sina tatizo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimemfuata babangu. Babangu alikuwa ni mwanamuziki wa Western Jazz Band, Tabora Jazz Band. So wala hakutegemea kama mimi nitakuwa mwanamuziki. Imetokea tu ghafla, anashangaa mimi nimekuwa mwanamuziki. So sitoona ajabu sana, kwa sababu wenyewe Waswahili wanasema maji yanafuata mkondo.
Asante.
Nashukuru sana.